Welcome to Uncle Simeon TV, where we bring you latest analysis both locally and globally, helping you to be updated with current news and also bring happiness to fans' faces. Follow us on all social media platforms and don't forget to subscribe, like and share our YouTube channel. Enjoy watching, and thus the biggest support we need.
Happened not so many times because if we went up like
The world is coming to an end.
Out of the three times, one of them
Kwanza nimeshukuru Kenya ameshachapa Morocco moja.
to me it's working.
Mimi nafurahia.
To play to the ball.
Mimi sio yule mtu wa kusupport wale hawajui. Ati na support, sijui na support Chelsea, sijui Manchester, sijui Kiango, sijui Liverpool. Na mimi sijui hao watu. Na support wale nimewajua. I support Harambee Star.
And we've seen
I like the game, how they have played the first round.
How they play the ball.
And I know they are going to beat Morocco. Natamani sana wachape Morocco. So, OCS, unajiita OCS. You have so many cases to answer. Like, you can't run away from them, all of them.
So that they can get more set plays.
You are not going to run away from this case.
Down by one man, but leading.
Ukiepa moja, moja itakuramba. Ukiipa mbili, ingine itakuramba. Hizo lazima ikurambe. Because we have evidence.
Is still out there.
You said that the rule allowed kutoroka na mtu mfungwa upeleke nini nyingine sehemu nyingine kama maisha yako yuko hatarini. Aliyekwambia maisha ya David ilikuwa hatarini nina? Si wewe ulikuwa unamweka maisha yake inakuwa hatarini?
Lots of energetic players or lots of players who can do double work, try to defend and again attack at the same time.
Ramos' red card was very reckless and very dangerous. And a coach
If I may ask, peacefully, let me just ask peacefully.
But the thing now we are doing is that we are reckless.
How can you hire a goon to remain with Dave in cell? How?
Anytime Is down by 10, by one man, you have 10 players. Each player.
You have a case to answer, Mr. Kiplangat.
Becomes 100%. Will the Harambee Stars players
Mr. Kiplangat. You have a case to answer. Unajua wewe ni masikini tu ya kawaida.
Player? All the best as we watch the second half and may the best team.
Wewe ni masikini tu ya kawaida. Ukishaona mtu ambaye amependa wanawake, ujue tu ni masikini. Pesa zake zitakuwa masikini zote. Yaani ushaona masikini ni kitu mbaya kabisa. Umaskini. Na zile wealth ambao upata na njia mbaya. Hata wewe mwenyewe ukiwa na hiyo zio wealth utahisi kuogopa ogopa. Hapo ndio utapata unajenga nyumba, unaweka fence ya nje. Ukishamaliza fence ya nje, unaweka electrical fence. Ukishaweka electrical fence, unaweka soja. Ukishaweka soja, tena unakuwa na bunduki ambayo umebeba unalala nayo. Sasa unalinda mali yako. Hizo mali unalinda hivyo kwa sababu umejipata na njia mbaya. Sema you did your home there. Nyumba umenyang'anya mtu alafu unajifanya ni nyumba yako. Wewe lazima ukufe kama umbwa wewe. Kichwa kama mayai ya nyoka. Kichwa yako inakaa kama mayai ya nyoka. So you hired goon to go to frustrate Dave in cell. That's what you did, eh? Na tena, you have so many cases to answer, my friend. You will not going to run away from this case. Leave alone, ulikuwa unajitetea sijui umepigwa. Umepigwa na mnyanya yako hiyo. Wacha nikwambie. Fred and is your team. Sisi hapa kama fans wa Senior Dave, we are demanding Senior Dave to be taken to another court. Sio Lamu. Because kuanzia hapa chini hadi hapo kwa court wote were corrupt, and that's why they were charging them such kind of amount. Na hiyo pesa mtaitapika. Hiyo pesa mnapewa mtaitapika, haitasaidia nyinyi. Mtaitapika. Penda kukula zaramu.
Raja players is waiting to make his way on.
Shenzi. Wacha nikwambie.
As Belamadi, outstanding players in the opening half for Morocco.
You have hired goon. Sasa wewe ulikuwa unasema nani alipea Fred alipea Senior Dave bunduki mtu ambaye sio government.
Couple of games creating goal scoring chances for Moroccan side. They've come out into possession.
Yeye tulijua Dave is not police. Wewe unaleta fake one. Unaleta na baki na Dave na frustrate Dave.
In the final huddle, Morocco are going to make a double change.
You must answer those questions.
Youssef Mehri is going to make his way on as well.
You must answer those questions.
Alpha Onyango on. Alpha Onyango.
Kwa nini ulileta mtu fake? Anajifanya yeye ni polisa, police officer, anaenda kuact, ana frustrate Senior Dave kwa cell.
Edwin Omondi, the player for half time.
Number 2.
And there'll be a change for Morocco as well before the second half gets underway.
You see it very well pale kwa simu wakati ulikuwa unaongea na bibi yako.
Mehri and Bouzri will make their way.
Ati umejua kwa nini umeleta Dave Lambo na kuna vitu umemwandikia ambaye wewe umejua hatatoboa.
Mehri closest to your screen, wearing 21 on the Berkane side Confederation Cup.
Na ukasema vizuri. Umesema na mdomo yako.
This past campaign. And Bouzri with Raja.
Ulisema vizuri uliua watu 43.
Mahraoui has made way, and perhaps that's a precaution after taking that position from Irambo the end of the opening half.
Na ukapea watchman yako bunduki. Apige Fred bunduki.
Akbar Khan as well has made way.
Mimi sikujua hii kesi itakuwa kubwa hivi. I didn't know.
So Bouzri and Mehri, the two substitutes on at half time for Tarik Sektioui.
I didn't know that this case itakuwa venye imekuwa sahi. Sikuwa najua tutakuwa na kazi ya kutafuta Senior Dave.
Bear in mind, he had to make an early change before they lost Ayub Bounoua to injury.
Na haya yote ulikuwa unafanya for buying time.
Was a promising substitute for Morocco.
Now let me tell you, you are not going to escape from this.
I mean, substitutions Bouzri and Mehri are on.
You will not accept. You will not escape from this. Lazima ikurambe.
Now, before the second half gets underway, the referee has gone over to the Kenya technical area. He's summoned Benni McCarthy and he's going to get him yellow card.
Unaleta mtu fake, mtu anafanya waiter. Anafanya kazi ya hotel. Now you have many questions to answer.
McCarthy.
Oi.